KASACO TV, we make it happen.
Yes, welcome back. Ishara Media again. Niko na Malume Ommy. Yes, ni sura ngeni kabisa katika mic zetu na kamera za KASACO, lakini pia ni TV zote za hapa nyumbani. Anyway, nimekuletea chombo kipya. Hii ni ladha mpya wanakuambia. Malume Ommy. Kuna mengi atayazungumza kuhusu maisha yake na kwa nini yuko hapa. Si mtu wa kawaida. Malume Ommy, welcome. Yeah, fresh.
Inakuwaje bro?
Uko poa?
Kama Asante sana.
Eh bana, karibu. Yes, hapa ni KASACO. Yes, mtazamaji angetaka kujua Malume Ommy ni nani?
Kwanza Malume Ommy ni muuza nguo first of all.
Okay.
Alafu cha pili pia mimi ni msanii.
Msanii. Unajua usanii una sekta nyingi. Ni msanii sekta gani?
Mimi ni mwanamitindo.
Mwanamitindo.
Sasa kwenye upande wa picha sana ndo na focus huko.
Una focus kwenye picha.
Ndio.
Yes. Malume ni mtoto wa ngapi kwenye familia yake?
Kwenye familia mimi ni mtoto wa tatu, alafu pia ni mtoto wa kwanza wa kiume.
Mtoto wa kwanza wa kiume.
Ndio.
Wawili wa kike wako wapi?
Hao wote washaolewa.
Shaolewa. Kwa majukumu ya home nini vitu kama hizo.
Yeah, mimi ndo jembe pale kabisa.
Kuhusu utaratibu wa kuoa, bi mkubwa si anahangaika na kazi nini?
Yeah, ipo ila mimi umri wangu bado hujafika hatua ya kuoa.
Au una future gani katika maisha yako ya ndoa?
Ndoa kuoa kupo, lakini umri bado hujaruhusu.
Umri bado haujaruhusu. So kwa wale vijana ambao wanaoa hapa kambini ya Nyarugusu, wewe unawachukulia vipi kwa umri kwa bado ni mdogo, unawachukulia vipi?
Kabisa. Kwanza zile pale ni ajali, maana vijana unakuta kaoa bado miaka 17, 19, 18, pale bado mdogo sana.
Yes.
So zile pale ni ajali tu kama ajali zingine.
Okay. Yes, Malume Ommy, umesema kwamba wewe ni msanii, unajishughulisha sana na ushikaji wa picha.
Ndio.
Naomba tuzungumzie hicho. Nafikiri ndio point kubwa sana ambayo mimi nimekuletea hapa. Malume Ommy.
Ndio.
Nimekutana wewe mtandaoni sana nakuwa naona namna gani mna share zile beto za washika picha.
Kazi zako ni
Kuna Malume Ommy, kuna sijui watoto wa Jerusalem, mko wengi sana mnafanya.
kuna SMG.
Yes, mnafanya vitu kama hizo. Kwa nimeamua kwamba leo tuanze na wewe. Yes. Ni namna gani ulipata mwamko wa kuwa mshika picha, kuwa modo kwa namna hiyo?
Kwanza kuhusu picha mimi nimeanza mwaka 2018 hivi 17.
Yes.
Ya, nilikuwa napiga picha tu za kawaida, lakini upande wa ubunifu nimeanza mwaka jana.
Okay.
Ya, baada ya kusainiwa na SMG Mapengo Models.
Yes.
Ya, ndio nikaanza kufocus na picha za creativity zile.
Yes. Ni maisha gani mnakuwa mkiaishi nyie kama mastaa washika picha katika jamii yetu hii ya kambi ya Nyarugusu?
Kwanza watu ambao wafahamu kuhusu picha, yani picha ni kazi fulani ambayo ni ngumu sana.
Okay.
Maana picha inaomba creativity nyingi.
Okay.
Na inabidi kwanza ni watu wafahamu kuwa hii hapa ni kazi.
Ndio.
Ya, maana kuna mtu yani akikuona unapiga picha na kama una kazi.
Ndio.
Ya, ila inabidi kila mtu afahamu kuwa hapa ni kazi.
Okay.
Ndio.
Yes, watu wanazungumziaje zile picha zenu za idea? Unakuta mtu ameacha kifua wazi, wengine wanapiga paka kwenye boxer. Ukiangalia jamii yetu sisi inakuwa ielekee huko. Huwa watu wanachukulia vipi ikiwa mmechapisha picha za namna hiyo?
Ya, kila mtu ana mtazamo wake kwenye picha. Maana kuna picha moja nishawahi kuifuta. Hiyo picha tulikuwa tumeshikana watu wawili wa kiume. So watu wakaona kama tunasupport ushoga hivi. So tukaamua tuifute.
Vitu kama hizo.
Maana ile picha comment zilikuwa nyingi mpaka nikawa naogopa sasa.
Ndio.
Ya, ile pale sisi hatufahamu kuwa tukifanya hivi yani itakuwa hivi, ila mwisho wa siku tukaamua kuposti kazi, lakini comment ndo zikawa tukaamua tena tuifute.
Yes.
Yeah.
Kwa utamani kufanya kitu kama hicho tena, kupost picha namna hiyo?
Yani mashabiki zangu kwenye account yangu pale hawezi tena kuona picha kama na hiyo kabisa.
Yes.
Hawezi.
Wewe mpaka sasa uko kwenye lebo ya Mapengo Photos.
Yeah, nipo SMG sasa hizi.
Okay. Ni beto gani mnakuwa mnaishi nyie kama nyie?
Kwanza SMG pale SN ni pagumu sana. Maana pale unaweza kuposti picha mbaya.
Yes. Okay.
Pale inabidi ufanye kazi kweli, maana pale kila mtu anajua.
Ndio. Ana mkikutana mshika picha tu, mshika picha 1v1, mkikutana njiani na mwenzako ambaye unajua kabisa huyu ni mshika picha, lakini mnajuana mtandaoni, huwa mnaishi vipi?
Models wake. Cha kwanza ni wapiga picha ni watu ambao wanavimbaga sana.
Yes.
Ni hapo ni ukweli, sababu unakuta mtu unamzidi.
Okay.
Yaani upande wake anakuwa pia yeye anakuzidi, so kwanza ni ngumu tu, yani hata kupatia mkono ile ni ngumu.
Yes. Ndio.
Unakuta mnapishana na kitu kama na hicho.
Vitu kama hizo. Lakini pia kuna caption ya mshikaji fulani, alisema kwamba kuna washika picha, yes, mamodo, afu kuna waigizaji, yes, wa picha.
Mapicha.
Kauli hiyo wewe ulichukulia vipi?
Ya, mimi kwa mtazamo wangu kwanza ule pale ni mtazamo wake.
Yes.
Na pale ameongea ukweli.
Okay.
Maana hapa tupo kama tupo watu wengi.
Yeah.
Unakuta kuna mtu tu kaamka leo kwa nguo yake kapiga picha kawaida, ina kuanzia siku ni model.
Yeah, hakuwa anajiita modo.
Hapo ya.
Yes.
Ila kuna wale ambao kila siku wananunua nguo afu wanapiga picha kila siku.
Kila siku.
Hapo ndo modo.
Hao ndio modo.
Kwa sababu kuna aina mbili, kwa sababu kuna upande wa fashion model afu kuna sio creativity.
Yes.
Yeah, ila mimi naamini kuwa yani kila mtu ni modo.
Kila mtu ni modo.
Yeah.
Yes.
Japo jamaa yeye ameongea kuna waigizaji, kuna models wenyewe.
Ndio.
Ule pale ni mtazamo wake, ila mimi naamini kila mtu ni modo.
Kila mtu ni modo.
Yeah.
Yes, tukizungumzia wewe kama wewe na picha unazozifanya hapa kutoka Nyarugusu. Mimi nafikiri kwamba jamii haiwazingatii sana, lakini mnachokifanya ni kikubwa hapa kutosha.
Ndio. Sana.
Ndio maana nimesema kwamba no, acha kwanza mimi Ishara Media nianze na Malume Omi afu tunakili na wengine.
Ndio.
Unaona kwamba kiwango chako cha ushikaji picha kuna mtu anakifikia?
Na kwa mtazamo wangu hapa kwetu kuna kama mimi.
Yes.
Mtazamo wangu mimi.
Yes.
Kwa sababu mimi kazi zangu za tofauti kidogo na za wengine.
Yeah. Ndio.
Ya maana sasa kila mtu anataka kitu kipi ambacho hapa hakijawahi kufanyika.
Akijawahi kufanyika, yes.
Ya japo kuna baadhi ambao ni wakali pia wapo. Alafu na kila siku anafanya kazi.
Ndio.
Ila mimi yani kila siku yani nazidi kuforce yani niongeze creativity mpya ili tuwe mtu tofauti na wengine.
Yes. Ndio.
Yeah.
Yes, alafu kuna ile dhana iliibuka kwamba washika picha hapa kwetu kambini Nyarugusu wamekuwa wakubwa sana, wanafanya vitu kwa kujituma kuwaliko wasanii wa muziki.
Ndio.
Ile dhana wewe ulichukulia vipi?
Ile zana kuna kipindi ilikuwa ni ukweli.
Yeah.
Sasa wasanii wa muziki kwa sababu wao ni wakubwa zaidi yetu. Kwa sababu mimi kwenye TV huwezi ukaniona.
Ndio.
Kila nyimbo zake kwanza kwenye TV, kwenye radio. Yeah.
Zinapigwa kwenye baa nini vitu kama hizo.
Ila mimi mpaka kwenye simu labda bahati mbaya.
Ndio.
Yeah, ila wao ni wakubwa, lakini kwa kipindi muziki wao yani ulikuwa umezima kabisa.
Ndio.
Alafu upande wetu ulikuwa ni moto moto kweli.
Kweli.
Yeah.
Yes. Na mnakoelekea unahisi mtafikia ukubwa gani? Kwa namna gani unavyoona tunavyoelekea, tulipoanzia na mpaka tulipofikia, unahisi mtafikia wapi?
Kwanza hii game zidi kuwa nzuri, maana na mwanzo ilikuwa yani hata huwezi kulipwa na mwenzako mfanye kazi.
Ndio.
Yani kipindi kilikuwa ni bure tu.
Ndio.
Ila saa hizi ukuta mpaka pesa ndio unampata mtu kufanya naye kazi.
Okay.
Ya maana yake game zidi kuwa kubwa, yani siku baada ya siku.
Ndio. Yes.
Yeah.
Game iendelee kuwa kubwa. Ushawahi kupata mwaliko wote ule wa msanii wa muziki akataka kuuza sura hii, wewe uonekane kwenye nyimbo yake au kwenye movie yoyote ile?
Ya, nishapata kwenye nyimbo moja lakini bahati mbaya bei, yani upande wa kibiashara tukuelewana vizuri, so ya kwenye nyimbo pia sikuonekana kwenye wimbo wake.
Ndio. Yes, kwa kufikiana vizuri katika namna ya kupangana biashara.
Ya kibiashara.
Yes. Wewe kama Malume Omi umekuwa kwenye industry ya picha kwa muda mrefu, lakini pia entertainment zote za kambini unazielewa, muziki nini. Naomba kwa uelewa wako tuongelee muziki wa kambini. Unahisi ni nini wanakifanya mpaka sasa? Wanafanya kitu ambacho kinaweza kutupeleka mbali au tunaishia hapa?
Kwanza wasanii wa muziki ni wengi sana. Ila ambao wanafanya kazi ni wachache.
Ndio.
Maana kwa mtu anaweza akaimba nyimbo lakini isifike popote pale.
Okay.
Ya, ila muziki unapoelekea yani ni sehemu nzuri, maana kuna baadhi pia yani washafika mpaka manje wanarudi nini.
Wanarudi vitu kama hizo.
So muziki yani ni mzuri sana.
Umesema kwamba hamna mtu bora kama wewe. Na kurudisha nyuma kidogo. Yes.
Yeah, hamna shida.
Yes. Unahisi kwamba tano bora hapa kambini unaweza kumweka nani na nani?
Kwanza kwenye upande wa creativity tupo wengi sana.
Yes. Okay.
Ila kwenye top 5 yangu yani ambaye na kwanza ni mimi, huyo namba 1.
Malume Omi namba 1.
Mwenye namba 2 namweka Bila Pengo.
Bila Pengo,
Namba 3 namweka Young Pro.
Young Pro,
Namba 4 anamweka Joe Business.
Joe Business,
Alafu namba 5 anamweka Sule OG.
Sule OG.
Ya, kwa sababu ya, na hiyo hapo ni kwa sababu ya kipindi hiki, yani mwezi huu hapa.
Hiyo ndo top 5 ya kwako. Yes.
Ya maana hawa watu sana wanabidii ya kazi
Yaani hiyo ni top 5 kwa muda huu ambao wame perform.
kwa muda huu.
Kinyume na hapo walikuwa wengine usiwaweke hapo.
Hapo kuna mtu kama Bila Pengo singemweka, lakini kwa sababu ni bosi wangu pale SMG, sasa ndio maana nimemweka.
Yes, na
Kwa sababu yeye mwaka huu hajafanya kazi yoyote.
hajafanya kazi yoyote. Hivi nyie kama wapiga picha huwa mnazingatia nini sana kwenye kazi yenu?
Cha kwanza yani mpaka mtu anakuambia kwa leo naingia location.
Okay.
Cha kwanza inabidi kama una idea yako, yani kila kifaa kiwe kimeenea, kila kitu.
Okay.
Na ambacho ndio wajui kwa picha ni gharama. Sasa yani gharama ni kubwa sana kwenye picha.
Okay.
Maana kwa sababu mpaka maeneo sasa mpaka ulipie, haupati bure.
Ulipia. Pate bure.
Mfano mdogo ni wapo. Mfano kwa mtu fulani hivi.
Okay.
Kwa mtu yani bure, yani unasikia hapana, toa hela kwanza ndo upige picha sehemu yangu.
Vitu kama hizo.
Yeah.
Kwa sasa hivi kushika picha gharama.
Gharama sana.
Yes.
Sema watu tu wagawa waelewe kitu.
Ni photographer nani kwako ni bora kwa wakati wote?
Wakati wote hapo ndakuwa nadanganya.
Kwa sababu kwa mfano mimi idea yangu, kwa mfano unaona hii sehemu unaweza kaa KZ.
Okay.
Nampata KZ anapiga tunaua.
KZ Creative. Mshikaji yuko vizuri.
Ya nikiona anakaa MK na mcheki MK tunaua.
Okay. Okay.
Ya japo saizi kule yani ambaye ni moto sana ni MK na KZ, hao ndio ni moto sana.
Yes. Ni grafa gani ambayo umefanya naye kazi nyingi sana?
Kazi nyingi ni KZ.
KZ Creative.
Yeah.
Anakuwa yuko vizuri sana yule jamaa.
Haipo vizuri sana.
Hivi huwaga mnachukuana idea kwamba mtu umefanya mwingine mtu anakopi?
Hapo yani kukopi waga ipo.
Yes.
Kwa sababu hata kwenye muziki pia wanakopi.
Okay.
Hata movie pia kama hujakosea. Ya kwa mfano mdogo kuna picha yangu moja waga nimekaa hivi.
Ile umefungwa macho sijui.
Ya sasa hiyo hapo. Sasa kuta kumbe kuna mtu pia wa SMG mle mle ndani ashaye kuipiga afu ashaye kupost.
Yes.
Sasa kumbe mimi nilikuwa kabla yangu ya.
Kabla yako ya. Yes.
Ndio siku mimi nilikuwa sifahamu kwa ashaye kupost ile picha. Mimi kupost afu ndo comment zikawa nyingi kwa saizi ampigi picha mpya, yani mnakopi nyinyi kwa nyinyi.
Okay.
Ya, ila mimi sikuona ni mbaya, afu tena kama ni kama tu niache sababu tayari nishapost picha, so ni ngumu kuifuta.
Inakuwa ngumu kufuta.
Ndio.
Mara ya mwisho comment mbaya kuisoma kwenye post yako ilikuwa comment ya nani na aliandika nini?
Comment mbaya ilikuwa ni Sule OG.
Aliandika nini kwenye comment yake?
Ilikuwa ni mwezi wa pili tarehe 25 hivi.
Okay.
Ya siku hiyo mimi nilikuwa na post afu pia kundi la pia lina post siku hiyo.
Okay.
Sasa mimi nikapost asubuhi. Sasa sijui ilikuwaje, nikaona comment yake ilikuwa ni ndefu sana, afu yani comment yake imejaa matusi mengi. Yeah.
Yes, ni nani mmoja kati ya familia yenu ya washikaji wa picha hamuelewani kabisa, japokuwa na zile peto za kuvimbiana, lakini huyo kabisa hamuelewani. Yani naweza nikasema kwamba ni panya na pusi, hamuelewani kabisa, japokuwa kuvimbiana, yani huyo hamuelewani kabisa.
Na vaga.
Ni nani mko naye hivyo?
Mimi kwanza mimi sina ugomvi na mtu yoyote, japo kuna watu ambao kule hatuelewani.
Okay.
Na mpaka muda mtu amelewani, yani kwa sababu ya kazi.
Ndio.
Unaweza kukuta mtu kafanya yani kazi mbovu sana.
Ndio.
Ya ukicomment tu kwa uzuri umekosea, basi mmekuwa maadui.
Umekosea, nahisi unafiki. Mko maadui. Huwa mnalogana.
Kurogana mimi sijawahi kurogwa na mimi sijawahi kuroga mtu.
Hujawahi kusikia hizo skendo?
Ya, ila mimi huwaga siamini kurogana.
Huwa waamini katika kuloga. Au yani hata kutafuta mganga wa namna ile kwamba picha zako zikimbize nini vitu kama hizo, huwa vipo au?
Kwanza hamnaga ufundi ili picha ikimbie.
Ndio.
Japo kuna watu yani unakuta mtu ana imani kuwa picha zako na boost, ila mimi huwaga siamini huo sababu yani kama kazi ni kali lazima iondoke tu.
Ndio. Lazima iondoke. Yes. Naomba kwanza tuongelee masuala ya muziki wetu hapa kwetu kambini Nyarugusu, kwa sababu na wewe ni msanii na ni moja kati ya tasnia ambazo unazifanya.
Yeah. Ndio.
Wewe unahisi kwamba muziki wa sasa hivi unatupeleka wapi?
Sasa muziki yani inabidi kwanza bidii yani uongeze.
Yes.
Kwa sababu kwanza hizi muziki ni biashara, afu muziki hapa kwetu unalipa.
Unalipa, yes.
Ya bidii zao tu, maana kuna baadhi ya kazi hazifiki mbali, zingine zinafika mbali.
Ndio.
Inabidi kwanza kuwa na yani kuwa sana na bato, yani muda mwingi kuwa na ushindani ndio muziki utafika mbali.
Ushindani. Yes. Hivi sasa hivi msanii wako bora hapa kambini ni nani?
Msanii wangu bora hapa kambini.
Sasa hivi. For now.
Sasa mimi msanii wangu ni Nyagomando, msanii wangu bora muda wote kabisa.
Yaani huyo ndio GOAT.
Bora muda wote kabisa.
Yes, wa muda wote. Vipi masuala ya wale makongwe kina Pibo na wengine nini?
Yaani cha kwanza mimi huwaga siwafuatilii kabisa.
Kweli.
Kwa sababu hata namba zao sinaga kabisa.
Yes.
So huwaga siwafuatilii.
Lakini ya Nyago unayo.
Na
Hiyo imekaa vizuri sana. Na ile dhana iliyozungumzia kwamba nyie washika picha mmekuwa mna focus sana kwa aliko, ilikuwaje na ulichukulia vipi?
Kwanza nakumbuka hiyo kauli ambayo alipost alikuwa ni mimi mwenyewe.
Okay.
Ya kuna siku nilipost nikaandika kuwa saizi picha imekuwa kubwa zaidi ya muziki kwa muda huu.
Ndio. Ndio.
Japo sasa hujaika kuongea sana nini.
Okay.
Mimi siku hiyo tu niliposti kwa sababu picha nayo ni ianze kuheshimika.
Iheshimike. Yes.
Maana muziki hapo kwetu ni mkubwa sana, sana muziki wanaheshimika sana. Ajapo kuna baadhi ya wapiga picha ni master zaidi ya wasanii wa muziki kabisa.
Wapo. Ndio.
Ila siku ile mimi niliposti kwa wema tu, sio kwa ubaya, kwa sababu ili sanaa izidi kuchangamka, yani kama ndio sanaa vile.
Kuchangamka. Okay. Kwa hiyo situation kuna wasanii walikujia juu mpaka sasa hivi hamuelewani baada ya kuandika kitu kama hicho.
Hapana, japo kwa sababu mimi wasanii wengi sio rafiki zangu, ila ni wachache tu.
Yeah.
So wachache ndio hasa upande wa muziki. Wasanii wengi kuniambia futa na nini sio poa cha hivyo na nini.
Vitu kama hizo.
Sio sawa, maana kwa sababu bila wao sisi kufika mbali. Yaani sisi kwa sababu bila wao sisi upande wa picha kufika mbali ni ngumu, ila ni uongo.
Okay.
Maana mtu wa picha kufika mbali ni bidii zake mwenyewe.
Peke yake.
Ndio.
Yes. Lakini huwa mna hiyo imani kwamba ipo siku tutafika mbali.
Ya, na kwanza yani watu wengi wanaweza kufika mbali maana kuna peji moja ya Bongo hapa, hiyo peji inapostigi picha kali.
Kali tu, yes.
Ya, na kuna watu wa hapa kwetu washakupostia yani kwenye hiyo page.
Ni moja kati ya ishara nzuri sana.
Ndio.
Bana, mimi huwa najivunia sana ni washika picha. Sema nimetangulia kusema hichi kitu kwamba jamii haiwazingatii.
Kabisa.
Yes, hivyo unahisi ni kitu gani unaweza kuambia jamii kuhusiana na tasnia yenu?
Kwanza jamii kubwa. Yani upande wa sanaa ya fashion model ama wana mitindo hata waga wazingatiwi kabisa.
Yes. Wana mitindo vitu kama hizo. Ndio.
Na jamii inaona kama mtu hauna kazi sijui na nini. No, ila ile pale sanaa.
Ndio.
Na ile sanaa huko nje inalipa sana.
Nalipa sana.
Watu hawajui tu.
Hawajui.
Huko nje inalipa sana.
Na wasanii hawajawazingatia kuwashirikisha kwenye vitu vyao.
Sema kidogo muda kidogo ndio nimeona imeanza kutokea hizo mambo.
Yes.
Ya, mnapigiwa simu uje muone nyimbo ya mtu fulani saizi. Hiyo hapo ndio imeanza saizi.
Imekuwa inakaa vizuri sana. Bana, naomba tufanye challenge 1 vs 1.
Yeah.
Hichi ni kipindi ambacho huwa nataka kumaliza sana nikifanya na interview na mtu yoyote yule. 1 vs 1, kuna vitu viwili na kuwekea, unachagua kitu kimoja.
Sawa.
Yes, tunaanza na Fall na Nyago. Au unapita na nani?
Hebu tena mbuzi hapo.
Mbuzi ndio nani?
Ndio Nyago.
Bila pengo Malume Omi.
Hapo napita na Malume. Mimi mwenyewe kabisa.
Malume Omi. Yes, umekaa vizuri sana. Demu wako milioni 1.
Ndio wangu moja, mimi nachukua milioni 1.
Mshikaji anaishi na milioni 1. Kwa nini unaishi na milioni 1?
Milioni 1.
Kwa nini?
Kwa sababu ndio kitu kimoja.
Okay.
Hawa wanawake hawa sio viumbe wa kuamini kabisa.
Wanawake sio watu wa kuamini.
Sio viumbe wa kuamini kabisa so.
Bana, picha, mziki.
Japo mimi ni mpenzi wa muziki sana ila mimi hapo nachagua picha.
Unaishi na picha. Kweli.
Kabisa.
Okay. Kuna Diamond afu kuna ngoma yake ya Komasava.
Diamond na Komasava.
Afu kuna Diamond afu kuna ngoma yake ya Komasava.
Mimi hapo naenda kwa Diamond sababu bila Diamond hakuna Komasava.
Hamna Komasava. Umeua sana.
Nakubali.
Yes. Kuna kiatu, kuna chain, bei moja.
Mimi nachukua kiatu.
Ni mpenzi sana wa viatu.
Sana vidonda mimi sana ni mpenzi wa vidonda.
Kweli. Umekaa vizuri sana.
Nakubali.
Kuna kiatu cha milioni 1 alafu kuna mshikaji huyu Fekwa Madan. Kiatu cha milioni 1, Fekwa Madan.
Sema maswali yako nataka nigombane na watu.
Kiatu, yani kiatu ile moja kati ya ndoto yako ya viatu alafu kuna Fekwa Madan.
Milioni 1.
Unapita na nini?
Yes, mimi napita na yaani hapo napita na vyuo modern.
Fekwa Madan. Mbona kama umefikiria sana?
Kwa sababu mimi ni mpenzi wa viatu hapo alafu Feko pia ni mwanangu.
Fekwa mwanangu sana.
Yeah.
Yes, iPhone, Samsung.
iPhone.
Wewe ni mpenzi wa mpira.
Sio sana.
Lakini kuna Simba na Yanga, unapita na nini?
Mimi ni mtu wa Jangwani kabisa. Yanga damu.
Watu wa Simba sana. Birumbeda. Kuna Malume afu kuna T-Boy.
Malume.
Kwa nini Malume huwezi kujiacha?
Yaani mimi ndo wa kwanza kabisa.
Wa kwanza. Yaani kwenye tasnia ya ushikaji wa picha,
Upande wangu mimi ndo wa kwanza.
upande wako ndio wa kwanza.
Ya, kwa sababu mimi ndo wa kwanza ambaye nina IP
Ya picha.
ya picha. Alafu mimi ndo wa kwanza ambaye kwenye collaboration inabidi ukitaka yani kufanya kazi na mimi inabidi unilipe hela nyingi zaidi.
Okay.
Kwa sababu mimi ndo muda wa kwanza ambaye kwenye collab inabidi unipe hela nyingi ni mimi.
Kweli.
Ya, kwenye malipo mimi ndo ambaye nalipa hela nyingi.
Yes. Yes, hiyo imekaa vizuri. Tuendelee na challenge yetu. Kutembea kwa mguu, pikipiki.
Pikipiki.
Kwa nini pikipiki? Hutaki mazoezi?
Mazoezi hapo ila unajua pikipiki yani sana urahisi ni mkubwa kuliko kwa mguu.
Okay. Yes, kuishi bede ukiwa bure kwa mia de upewe duka.
Kwa sababu mimi nataka hela tena de.
Lazima uishi de.
Kwa sababu kuna hela pale.
Yes. Mwanamke mgonde na mwenye makalio makubwa.
Mimi napenda sana na kwenye shape.
Shit.
Nyashi.
Yani tunaishi huko.
Tunaishi huko ndani.
Yes, modo bwanga.
Kwa sababu mimi modo sana nikivaga ndo waga nikaaga so modo.
Okay. Kwa hiyo hapo unakuwa umekaa ki modo modo, lakini kuna mpigo fulani nimekuona kule uwanjani ukipiga bwanga afu jeusi fresh sana uko umeua.
Asante bro.
Yes, pale ulikuwa umependeza sana.
Yeah. Yeah, mimi ni modo bro, so nikivaa kule lazima zikae.
Yes. Yes.
Yeah.
Mwanamke mwenye kusukwa na anayenyoa.
Anayesuka maana mimi nilikuwa na binti mwenyewe ni waga simuelewi kabisa.
Wewe unachukuliaje?
Mnaga kama muoni fulani.
Boli fulani. Ushawahi kudate na malaya?
Sijawahi.
Hujawahi, huna experience yote ile.
Kabisa.
Okay. Ni historia gani nzuri unayo kwenye mahusiano yako yote ushawahi kudate nayo? Kumbukumbu yako nzuri.
Nzuri. Kwenye mahusiano ngumu nzuri mpaka nifikirie sana maana nishapitia maumivu mengi.
Kweli. Okay. Ni historia gani kwenye mahusiano ambayo ukikumbuka lazima ucheke?
Nicheke. Sema nikiongea hapa itakuwa sio poa.
Yaani chochote. Okay.
Yeah.
Ushawahi kutembea umbali kiasi gani kumtafuta mwanamke?
Nisha kutoka nyumbani mpaka ilikuwa kijiji gani? Ilikuwa ni area kwa mguu. Alafu usiku.
Ilikuwa ni mida ya saa ngapi? Ukarudi muda gani? Ulilala ukarudi huo usiku?
Nilikuwa tena usiku.
Ukarudi usiku huo huo.
Alafu kwenye tope.
Yes.
Yeah.
Pole sana. Ushawahi kufanyiwa kitu gani kibaya na mpenzi wako yote yule?
Mpenzi wangu. Nisage yani siku ilikuwa mimi rafiki yangu afu ngashika simu yake.
Okay.
Kuta rafiki yangu ameseviwa dia afu mimi nimeseviwa Omi.
Kwa hiyo mlikuwa mnaishi pamoja eti.
Yeah, tunashare dem.
Huyo mshikaji wako mpaka sasa hivi mnaye vipi?
Afu mimi sijui. Tupo safi kwa sababu sisi ni wanaume. Alafu mimi sinaga shida kabisa.
Kweli. Sure.
Kabisa.
Tupe experience ilikuwaje?
Yaani kwanza siku ilikuwa ni hivi, mshikaji wangu alimpost demu wangu, mimi nika comment wa demu wangu huyo. Jamaa akacheka. Sasa kesho namuuliza naye pia akaniambia kwa demu wake.
Kweli.
Mimi sikuelewa. Mimi tumfuate, kumfuata. Kama kwanza nishike simu yake nione mimi nimesiviwa nani afu jamaa naye amesiviwa nani.
Yes.
Yule jamaa ameseviwa dia.
Dia, afu kuna wewe ni omi.
Mimi nimeseviwa Omi. Siku hiyo roho iliniuma sana.
Tena ile omi kubwa ni omi.
Omi kabisa ni.
Yes. Yaani sio ile omi ya mahaba, nini omi.
Ni ile Omi yenyewe ni kabisa mtaani ambayo inaitwa Omi Omi.
Yes. Baada ya kufanyiwa hivyo ulifikiria kumfanyia mtu mwingine hivyo?
No, siwezi kufanya mtu mwingine hivyo. Labda itokee bahati mbaya, ila siwezi kufanya mtu mwingine hivyo.
Kweli.
Maana mapenzi yanauma bro.
Ni kitu gani cha thamani ambacho unacho ndani mwako?
Ndani mwangu kitu cha thamani ni simu yangu.
Yes. Simu yako ina bei gani?
Sitaki kuitaja, ila ndio kitu cha thamani sana ya.
Yes, lakini ndio kitu cha thamani. Okay. Ukiwa unatoka kwenda kwenye party ni kitu gani huwa unakizingatia sana?
Hivyo vitu. Cha kwanza mimi kwenye party siwezi nikaenda bila kuvaa nguo mpya.
Lazima.
Lazima nivae nguo mpya.
Okay.
Yeah.
Okay. Ikitokea kwamba umebadilisha nyumba ni kitu gani huwezi kukosa kwa mara ya kwanza?
Cha kwanza kwenye nyumba yangu ambacho siwezi kukosa cha kwanza ni sabufa.
Sabufa yani.
Yeah.
Na wewe ni mpenzi wa muziki sana. Yaani ikitokea kwamba Malume amehama, kitu cha kwanza kule yani sabufa inakuwa iko vizuri sana.
Yeah, sabufa. Naam, sabufa lazima utaikuta tu.
Ushawahi kugomewa na demu ghetto?
Goma kutoka au gomaje?
Vitu kama hizo.
Sijawahi.
Lakini hiyo situation umewahi kusikia kwa mtu mwingine?
Yeah, ndo zangu wengi sasa kwa kukutana na mtu sasa ni mke na mume sasa.
Umewahi kujifunza chochote kwenye hilo?
Yeah, nisha kujifunza lakini zile mambo yani hata yani binti yani hadi tokee maana binti mwenyewe yani ashapanga kwa nikifika pale lazima nigome kutoka.
Okay. Ushawahi kumsubiri mwanamke masaa mengi alafu akashindwa kutokea?
Yeah, siku nzima sio masaa, siku nzima.
Itupe experience ilikuwaje?
Siku hiyo tusongea vizuri tu, ananiambia kuwa saa 4 nafika nyumbani.
Okay.
Mimi nimekaa nyumbani, nimelala masaa 12.
Unamsubiri demu.
Namsubiri tusitoke nyumbani.
Poa. Alikuwa ni demu mwenye hitaji ya moyo wako au?
Alikuwa mwanamke wangu kabisa. Kwa siku naongea naye akaja kuniambia kuwa mambo yalikuwa ni mengi nyumbani nini sijui.
Yes.
Yeah.
Baada ya hapo
Tukaendelea na mahusiano, vitu vya kawaida hivyo katika mahusiano.
kweli. Ushawahi kuvimbiwa na mtu bila sababu?
Kuvimba.
Kuvimbiwa, yani mtu akajikuta doni kwako alafu mshikaji mwenyewe uelewi nini vitu kama hizo.
Ya mimi navimbiwaga sana kwa sababu mwenyewe huwaga navimbia sana.
Ndio.
Maana unajua saizi mtu anakuwa akikupa hai ni kama shobo kwako.
Okay.
So na mimi usiponipa hai sikupi hai kabisa.
Kwa hiyo iko hivyo. Yaani sasa, yani kwenye katika ulimwengu wenu mtu akikusalimia hiyo ni shobo.
Ya watu wengi yani kwa mtazamo watu wengine yani wanakuta ni shobo kwako.
Ndio.
Umeniaje unaona kama shobo kwako hivi.
Vitu kama hizo. Ni kero gani unazipitia pale kijiweni kwenu Bede?
Kwanza hapa acha niongee kwa kila mtu asikie bede maana hapa kijiweni sisi ni kama ndugu cha kwanza.
Ndio.
Ya na pale sana watu sana wa utani.
Ndio.
Ila kuna utani mwingine waga unavuka kiasi kwamba mpaka unatamani upige mtu la sababu sisi ni familia waga hatupigani kabisa.
Kweli. Ni kijana gani ambaye ni sanamu wako pale Bede ambaye yuko focused sana kwenye kutafuta maisha?
Pale Bede kuna Drama Boy,
Ndio.
kuna Drake Derrick, kuna Feka Madan, kuna Kenny Msafi na wengine wengi.
Ndio.
Wana focus sana.
Sana wanapambana.
Kwa nini nyinyi huwa mnajitofautisha sana na vijana wengine wa vijiji vingine?
Ya, cha kwanza Bede ni wajanja cha kwanza.
Yes.
Cha pili ni Wanyamwezi.
Ndio.
Tatu sio walevi. Alafu vijana wengi wa Bede sana wanafocus kutafuta hela.
Bede sio walevi.
Sio walevi kabisa. Yaani kwa sababu msafara wa mambo, yaani kwa sababu ya Bede pale, yaani wapo walevi lakini ni wadogo sana.
King ya Coast. Kitu kama hicho. Sana.
Sio wengi kabisa. Yaani hata wafika hata 10 vijana.
Kweli.
Hao ni vijana, sio watu wazima, ni vijana.
Hao ndio vijana watu wazima.
Ya, watu wazima ni walevi kabisa.
Yes. Wanawake wa Bede na wanawake wa vijiji vingine unapita na wapi?
Vijiji vingine.
Kwa nini unaacha wanawake wa Bede?
Kwa sababu wale kama sister zangu.
Kwa hiyo hujawahi kudate na mwanamke wetu pale Bede?
Nishawahi
Ilikuwaje ukadate na sister yako?
sister yangu.
Sasa tulisema vijana wa Bede wa sister.
Ya, anajua kitu kimoja.
Okay.
Bede jinsi ilivyo. Kweli wanawake wapo ni wengi, ila mimi waga sitaki story nao kwa sababu wale kama ni masista nini. Alafu hamna kitu kibaya ni kama upate kesi, yani mtu wa pale, mtu ambaye yani kwenu unakuwa sio mbali, waga ni mbaya sana.
Inakuwa iko vibaya sana.
Yeah.
Yes. Kuna ile dhana inasema kwamba wanawake wa Bede watuliaji. Wewe unaichukulia vipi?
Yeah, hiyo zana kweli ipo, watu wengi wanaamini hivyo, ile hapo ilikuwa ni zamani.
Zamani.
Ila sasa hivi mimi naona kama ni wapole hivi ametulia sana.
Sasa mmetulia. Yes, DM yako kuna mwanamke anakusumbua anataka kudate na wewe?
Hakuna.
Amna.
Yeah.
Ushawahi kutongozwa?
Kutongoza nishawahi.
Tupe experience.
Mara ya kwanza ilikuwa ni shuleni primary mara ya kwanza.
Okay.
Ya, mara ya mwisho ilikuwa ni mwezi wa pili.
Tuende ya mara mwisho mwezi wa pili, ulichukua maamuzi gani?
Anajua kwanza mwanaume goes duniani. Mwanamke akimapproach anaweza kukataa.
Yes, kwa hiyo ukumpa ule muda, ngoja nifikirie. Si wanatuambiaga wao hivyo.
Sasa mimi mwanaume siwezi nikafikirie kwanza.
Unafikiria nini?
Kwanza nifikirie.
Kwa hapo wewe unaishi moja kwa moja.
Japo kwa haraka.
Kweli, mpaka sasa hivi uko na wewe mahusiano.
Sana alishaga hapo katikati, mambo ni mengi nini.
Aje kuwa sababu?
Sababu ambayo ilikuwepo ni mimi tena.
Kwa hiyo ilikuwaje?
Kwa sababu yani kuna picha moja nishakupiga na binti fulani hivi.
Ndio.
Yani nimemshika mshika sasa hivi picha kuipendaga.
Hakuipenda.
Sasa akaniambia hii tuendelee bini ifute, sasa mimi siwezi kufuta kazi yangu kwa sababu ya mapenzi.
Kwa sababu ya wewe. Au ni kwa sababu wewe huwezi kufuta kazi kwa sababu mwanamke aliyekutongoza. Au?
Siwezi, yani hata nitongoze mimi siwezi nikafuta kazi kwa sababu yako.
Kweli.
Yeah.
Una sasa hivi una date?
Mahusiano, yaani mahusiano.
Yes. Uko na mahusiano. Tupe experience ya mpenzi wako kwa kazi yako unaoifanya.
Kwanza saizi mpenzi wangu wa muda huu ni mwelewa sana.
Okay.
Ya maana imagine kama yani juzi kati hapo kuna interview moja hivi challenge.
Ndio.
Yani kuna binti nimempigia magoti.
Yes, hata mimi nimeiona hiyo challenge.
Ya watu wengi waliona na yeye pia hajaipenda. Lakini kwa sababu nimeelewa alielewa.
Alielewa vitu kama hizo.
Ya kwa mimi ni nani?
Okay, Malume Omi.
Ndio.
Brother, shukrani sana kwa muda wako. Nafikiri tumepiga mengi sana.
Sasa.
Mwanangu huyu anaitwa Malume Omi. Ni mshika picha moja kati ya watu ambao nawakubali sana, lakini pia ameongea mengi sana kuhusiana na tasnia wanayoifanya, lakini pia amezungumzia muziki, lakini pia amemtaja msanii wake pendwa, lakini pia amezungumzia top 5 ya watu ambao wanashika picha hapa kwetu kambini Nyarugusu. Sema nini? Anasema kwamba jamii haizingatii kile wanachokifanya, lakini Ishara Media ndio mtu wa kwanza kuzingatia kile ambacho anakifanya. Na si yeye tu, na kuletewa namna nyingi sana. Kuna Mwalimu Omi na wengine wengi tutakuwepo nao hapa katika Ishara Media. Hii ni Kasaco TV. Mimi ni Ishara, nilikuwa na Omi DJ nyuma ya kamera, lakini pia na timu nzima ya Kasaco TV tuko hapa ofisini. Yes, tegemea kipindi kingine cha mshikaji kama huyu Omi Malume. Bumba.
Kasaco TV, we make it happen.